Tulipo karibu sana kwenye runinga ya Star Africa TV ndani ya segment ingine bab kubwa inaitwa Gumzo Pevu. Kama kawaida, Gumzo Pevu ni kipindi ambacho kinakukujia kila siku ya Jumapili kukuburudisha, kukufahamisha, na pia kwenye hii show tunakuletea wasanii ambao ni chipukizi wanafanya kazi nzuri sana katika sanaa. Na leo hii nitakuwa na mgeni, ni mama ambaye anafanya kazi ya Injili. Kwa hivyo kama mkao wa kula utaenda kumjua zaidi. Kwenye show unaweza unasema ni burudani tosha. Tulipoanza nilikuahidi leo hii nitakuwa na mgeni wetu wa siku ya leo, na tayari yuko hapa ndani ya mjengo, yuko hapa ndani ya studio. Karibu sana madam.
Asante sana.
Unajua najua Wakenya wengi ndio wanakuona kwa mara ya kwanza, wanashindwa huyu mwanadada ni nani? Hebu tuelezee Josphine ni nani kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza.
Nashukuru sana kwa hii nafasi nzuri mmenipatia.
Ndio. Kweli.
Huyu ni Josphine Were, nimeokoka, nampenda Yesu Kristo. Mi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Wow.
Mama wa watoto wanne.
Ehe. Wow, uimbaji ulianza lini? Usanii ulianza lini? Ama ulijuaje unaweza kuimba?
Kwanza kwangu kuimba ama kujua naweza imba, hata siwezi elezea, bali ni Mungu tu anajua. Juu kujikuta mimi nikiimba hata si muda mrefu. Nafikiria ni mwezi last year mwezi wa 8.
Wow, kwa hivyo umeanza tu hivi majuzi kuimba?
Ni juzi tu, si kitambo.
Ehe. Ehe.
Ndio nilijikuta tu Mungu ameniletea wimbo. Nikaanza kuimba, nikashindwa ni kwa nini, lakini nikakumbuka mahali nilitoka na ile machozi nilikuwa nayo.
Yeah.
Sikukuwa na raha. Nikasema lazima hii wimbo Mungu ameniletea na sababu, na ni lazima niimbe nimwambie tu asante.
Wow, tukiangazia sana, unakumbuka last year ndo corona ilikuwa imekuja hapa nchini Kenya, na wewe ndo unasema ulianza mziki. Hiyo mwaka ikukuathiri sana ndo ukaingia katika mziki? Juu hiyo mwaka najua watu wengi walikuwa wakifikiria maneno ya uchumi, hata wasanii waliacha kuimba. Mbona wewe uliingia kuimba wakati wa corona?
Nafikiria kila kitu yenye imeletwa na Mungu, hakuna kitu inaweza zuia.
Ehe. Ndio.
Kabisa.
Wow. Na mbona uliamua kuchoose career ya kwenda kuimba gospel hukuamua kuimbia dunia? Mbona ulichoose kwenda kwenye gospel?
Nilichukua kuimbia Mungu sababu mahali amenitoa na mahali amenifikisha, kama singekuwa na wewe hapa ningekuwa nishakufa kitambo sana.
Ehe.
Ndio sababu niliamua niimbie Mungu, nimwambie asante.
Wow. Kwa hivyo ngoma zako ni za kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Wow. Safari imekuwaje ya mziki?
Sio ngumu, si mbaya. Bora uachie Mungu kila kitu, mwambie Mungu ni wewe utaniongoza na unionyeshe njia.
Wow.
Kila kitu inakuwa rahisi.
Kila kitu inakuwa rahisi.
Yes.
Na hapo awali ulikuwa umewahi ingia kwenye studio ukatunga ngoma yako ama kwenda kwa studio kuona mtu mwingine akirekod?
Sikuwahi.
Ehe.
Hata sikuwahi ona mtu akirekodi.
Na so ile siku yenye ulienda kwenye studio, siku yako ya kwanza experience ilikuwaje? Ulikuwa na tension?
Nilikuwa muoga sana, lakini nashukuru producer wangu alikuwa mzuri sana. Alikuwa ananiambia fanya hii, fanya hii.
Ehe. Ehe.
Namfuata tu juu niko na hiyo roho, nataka sana kufanya hiyo kitu. So nilikuwa tu kabisa na kumwekea macho kwa nifanye nini, ananionyesha fanya hii nafanya hii. Lakini nashukuru Mungu nilifaulu. Yes.
Na hiyo siku yenye uliingia kwenye studio, ngoma yako ya kwanza kabisa ilikuwa ni ngoma gani?
Ngoma yangu ya kwanza ni Nimekukimbilia Jehova, na chorus yake ni Asante.
Wow. Wewe mwenyewe ndio ulijiandikia, uliandikiwa?
Mimi mwenyewe ndio niliandika.
Wow. Hebu tuguzishie tu kidogo, at least watazamaji wakiwa mahali popote walipo, kama ni Mombasa, Kisumu, waweze kusikia sauti yako. Wasiseme tu nimeleta hapa mtu. Ehe.
Nimekukimbilia Jehova, nimekutumaini Baba, kwa yale yote ulionitendea, nasema asante Baba. Nikitazama kule nimetoka na hapa nimefika, ni kwa neema yako Baba, ndiyo maana nakuinua.
Hey, naona hiyo ngoma ni nzuri sana, hata mimi mwenyewe inanibariki nikiwa hapa kando yako. Ni ngoma ambayo naona imetoka kwenye Bible kabisa.
Asante.
Unajua kuna watu wengine siku hizi unapata gospel wanataja tu jina Yesu pale pamoja, hiyo maneno mengine tu wanajiimbia wao wenyewe, lakini yako naona wewe umetoka kwenye Biblia kabisa.
Asante.
So Josphine Were, wakati umetunga wimbo wako wa kwanza ukatoa video, ilikuwa rahisi?
Yes.
Ulikuwa na hiyo pesa ama safari ilikuwaje?
Haikukuwa rahisi. Na pesa sikukuwa nayo.
Ehe.
Lakini ile kitu nilikuwa nalala nikiomba tu Mungu.
Ehe.
Mungu, naomba unisaidie nitoe hii wimbo ikuwe ushuhuda hata kwa watu wengine. Mahali umenitoa na mahali umenifikisha, sina cha kukulipa.
Ehe.
Wow.
Lakini nifungulie njia tu, nitoe hii wimbo nikwambie tu asante.
Wow.
Na Mungu akafungua njia na nikaweza kutoa.
Ukatoa video. Video ilitoka mwaka gani? Last year bado?
Nilitoa tu, ya ilikuwa last year mwezi wa 10.
Vile ulitoa hiyo ngoma ukapeana huku nje, response imekuwaje? Watu wameikubali? Kuna watu wameipinga?
Wameipokea.
Wameipokea kwa uzuri. Watoto wako wanasemaje kuhusiana na muziki wako?
Hata wanasikia vizuri sana.
Ehe.
Wanafurahia sana.
Wow. Mimi nakushukuru sana. Nataka kwanza producer wangu atuchezee hiyo ngoma inaitwaje?
Inaitwa Asante.
Inaitwa Asante by Josphine Were. Hebu tupie YouTube account yako watu waende wa subscribe pale vile.
Ukinisearch kwa YouTube kwa jina Josphine Were Asante utanipata. Nipatie ka like, ka subscribe tafadhali, unisupport tu na Mungu naye atakubariki sana.
Wow. Hebu tupie tena chorus yake, alafu ndo tuende kwenye break yetu ya kwanza tukicheza hiyo ngoma watu waweze kuifahamu.
Chorus ni asante, asante kwa yale ulionitendea. Asante, asante kwa yale ulionitendea.
Wow, anaitwa Josphine Were. Sisi kama wana Star Africa TV ukiwa pale nyumbani, jamani, support ambayo anakuomba tu, nenda pale kwenye YouTube channel yake inaitwa Josphine Were, tafuta ngoma Asante, download, piga like, achia comment yako, tuambie kama anaweza ama anachemsha. Na mwana mtu anaitwa Daisy Ateno anasema yupo ndani, salimia sana msanii. Esther Kaida anasema msalimie sana msanii, anaimba vizuri sana. Balozi wa Juja anasema yeye ni msanii wa Gengeton, anaomba kolabo na wewe.
Amen. Karibu.
Unajua Gengeton? Ni hizi ngoma za kidunia, unaweza fanya kolabo na wao?
Mwambie hapana.
Haiwezekani? Wow. Kenito Lasti anasema show iko bomba zaidi, watching from Mombasa. Shanzu Precious Daddy kutoka upande wa I'm from Umoja Nairobi. Shukran sana kwa kutazama show. Ivan Natasha na kuona kwa sana. Roman Jackie, shukran sana. Shules Prince Ryan Wahu, wote tu wanazidi ku come through hapa kwenye Instagram ya kwangu ambayo ni Brian Arani 254. Namba yetu ya simu ni 0732 820 586. Nataka producer wangu aniwekee ngoma ya Josphine Were inaitwa Asante, alafu tutakuwa tukirejea naye tena kwa mpigo zaidi.
Asante.
Nimekukimbilia Jehova, nimekutumaini Baba, kwa yale yote ulionitendea,
Karibu tena ndani ya Gumzo Pevu hapa ndani ya Star Africa TV ambao ni burudani tosha. Hapa tu ndo tunakuletea wasanii ambao wanachipukia lakini wanafanya kazi nzuri sana katika society. Na leo hii kama vile unaniona hapa, siko peke yangu, niko na mwanadada anaitwa Josphine Were ambaye anafanya kazi nzuri ya sanaa ili kumsifu Mwenyezi Mungu. Karibu tena Madam Josphine Were ndani ya studio.
Asante sana.
Wow, naona Wakenya wamekubali ngoma yako sana, wamesema ni nzuri na wabariki.
Asante.
Wow. Na so inspiration ya kuandika hizi ngoma unatoaga wapi?
Ni Mungu tu, ni Mungu ananiletea. Unaweza kuwa labda umelala, unaota, ama unaweza kuwa uko tu shughuli zako, uko busy, unasikia tu Mungu anakuletea kawimbo fulani, unakimbia mbio, una rekodi kama kwa simu, alafu ukipata nafasi unaandika sasa.
Unaandika.
Yes.
Wow. Na Josphine, unajua labda watu wamekujua katika usanii, labda wanafikiria maisha yako ni mzuri, ni nywe, haina changamoto. Hebu tuelezee safari ya maisha yako, umezaliwa wapi, umelelewa wapi?
Mimi mwenyewe nimezaliwa Western, mahali kunaitwa Kakamega.
Kakamega.
Yeah.
Najua staff watu wa Kakamega wana watch.
Asante.
Ehe.
So maisha yangu haikuwa rahisi vile. Maisha yangu imekuwa ngumu sana. Nimepitia mengi. Kwanza kuanzia hapo 2007, 2008. Nilijikuta niko mahali sikujielewa niko wapi. Sina mtu wangu wa ukoo hapo. Maisha ni ngumu, chakula ni ngumu. Uko na watoto, watoto wangu wawili wote ni wadogo. Sasa hiyo maisha kuwa tight hivyo, ikafika wakati nikaamua naweza fanya nini ndio nione kama nitasonga na maisha. Nikaamua naweza tafuta business kidogo nifanye. Hiyo business natafuta, nafikiria kwa akili lakini hata sina uwezo. Ikabidi nianze kutafuta tumaindi tu nikichemusha, nikipika. So nikapata hata hiyo bado maisha ni ngumu, siwezani nayo. Tutoto tuko hapo tudogo, mimi mwenyewe mkono moja, kasufuria ni kadogo hivi. Unanunua tumaindi tu 200, unaenda ukikuja ni kukula tu inaisha hivyo. Ikafika wakati nimemaliza miezi 3, sina rent, sina mbele wala nyuma.
Na baba watoto labda ama mzee wako hayupo ama?
Baba watoto hakukuwa.
Ehe.
Sasa landlord kuona nimekaa sana na silipi nyumba yake, akakuja akapanda juu akabomoa mabati mbili. Akaenda nayo.
Ehe.
Mimi akaniacha hapo na tutoto twangu. Lakini nashukuru Mungu, Kisumu mvua inyeshangi ovyo ovyo. Sasa sisi tulikuwa tu mnajikinga tu mahali kuna giza, mahali hakuna, mahali kuna kumefunikwa. Sasa nikakuja nikakaa hivyo na watoto. Kwangu ungekuja ungekaa kwa kiti.
Ehe.
Ungekaa kwa mtungi ya maji.
Kwa sababu hauna kiti.
Sina kiti na sina kitu yoyote.
Ehe.
Na bado niko na watoto. So maisha ikawa ngumu sana. Nikabaki najiuliza maswali, nitaishi hivi mpaka lini? Bahati mzuri Mungu naye ni mwaminifu, haezi kuacha. Kuna mwanaume mwingine, kijana mwingine huko kwetu. Tukakutana naye kwa barabara. Akaniuliza, Josphine, ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Uko huko? Nikamwambia ndio niko. Akaniuliza unaishi aje? Nikaona hata aibu ya kwenda kumuonyesha mahali naishi. Juu atakaa wapi na ataona hiyo hali niko nayo, ataenda kusema nini nyumbani?
Maisha ambayo unapitia.
Lakini nikasema Mungu labda ako na sababu, wacha tu nimpeleke.
Ehe.
Wakati tulienda na yeye kwa nyumba nikamuonyesha mahali nakaa. Alinyamaza hivyo akaanza kuniangalia. Sasa next niliona tu mama yangu ananifikia. Akaniuliza, Josphine, hizo nilikuwa nimepotea miaka 2 by the way bila kukanyaga nyumbani.
Bila kwenda nyumbani.
Bila kukanyaga nyumbani.
Ehe.
Josphine, kumbe hapa ndio huko. Akaniambia tunaenda nyumbani. Yaani ile mzazi venye alikuwa na feel kuniona maisha yenye nakaa, tutoto tunakaa vitu zingine, anasikia kulia lakini sasa anashindwa. Sasa hata mimi mwenyewe nikilia na huyu naye atafanya nini? Wacha nijikaze tu. Nikaona aibu nikamwambia mama, sitaenda na wewe. Wewe enda tu nitakufuata. Nashukuru mama yangu akaniachia 400.
He.
Saa ndio nikafanya nini, nikamfuata kwenda nyumbani.
Oh, enyewe naona umepitia maisha magumu sana, lakini nikikuona leo na smile hapa, najua Mungu amekuondolea hiyo maisha. Ama sasa maisha iko aje?
Maisha ni mzuri.
Ehe.
Maisha ni mzuri. Nikicompare na ya kitambo, maisha ni mzuri. Nashukuru Mungu.
Wow, na nakwambia uko na story touching sana.
Na saa hii sasa sifanyi kazi ya baa, saa hii nafanya kazi ya gym. Mungu amenitolea hiyo jina, amenipatia jina, anaendelea kunipatia jina ya uimbaji.
Unafanya gym? Ba? Gym. Eh? Ya uimbaji. Uingie sasa ufanye kazi ya uimbaji.
Kabisa.
Kwenye gym unafanya gym gani? Labda watu wanaweza kutembelea pale vile.
Niko pale South B, Rented Apps. Yeah.
Wow. Na kwa mtu mama labda ako na watoto anapitia maisha kama hayo, sasa ndo anaipitia, kwa dakika tu moja unaweza muadvise aje?
Hata Asijali.
Ehe.
Kitu ya maana tu amwamini Mungu na muombe Mungu, aambie Mungu, najua hii yote wewe unajua na uko na sababu.
Ndio.
Mungu hata kuacha. Mungu hata kuacha, Mungu hawezi kuacha. Kama unaamini Mungu tu huyu wetu mmoja hawezi kuacha, imagine atakuinua.
Wow. Atakuinua.
Yeah, na utabaki kuwa hivyo. Na wale wote wenye wanakuchekelea wanaona unaishi maisha hivi hivi, ni hao tu watakuja kukuheshimu.
Wow. Nakwambia story yake ni touching, touching sana. Natumaini next time tutapata time mingi sana ili tueleze story yako kwa Wakenya waweze kuifahamu.
Asante.
So ngoma yako ya pili ni gani?
Ngoma yangu ya pili ni Acha Niwakumbushe.
Acha Niwakumbushe. Hiyo pia iko kwenye YouTube?
Iko.
Iko, hebu tupe chorus kidogo.
Mungu akiwa upande wako hakuna kulia tena. Mungu akiwa upande wako hakuna majuto tena. Mungu akiwa upande wako mambo yote ni sawa. Mungu akiwa upande wako utafurahi siku zote.
Wow, kweli Mungu akiwa upande wako utafurahi siku zote.
Kabisa.
Mimi nakushukuru sana Josphine kwa kuja hapa leo ndani ya Star Africa TV.
Asante.
Angalau nashukuru sana kwanza umefunguka, umetupia historia yako. Najua sio rahisi mtu akuje hapa aseme story yake ya ndani kabisa, lakini umefunguka. Najua umebariki watu wawili watatu pale nyumbani wenye wanapitia maisha kama hiyo sahi. Najua sahi wameinua moyo wao. So jambo lako la mwisho kwa watazamaji wetu unaweza waambia jambo gani?
Jambo kwanza, niko na message kwa wazazi.
Ndio.
Mzazi tafadhali, mtoto akikuja kwako akulilie shida, akwambie aki mam, ni huyu bwana yangu ako hivi na hivi, ama huyu bibi yangu ako na hivi na hivi. Tafadhali msongeshe karibu, umsikize, usikie anasema nini. Tutakuja kuokoa watoto wetu.
Wow.
Jambo ya pili, niko na message kwa vijana wale wanaandikwa na wale bado wanatafuta kazi.
Ndio.
Ukipata kazi usichague na usifanye hiyo kazi, oh, nafanya tu, na usiangalie pesa. Fanya kazi na roho yako moja na roho yote, na fanya kazi ni kama unafanya yako. Kupitia roho yako mzuri unafanya nayo kazi. Hata boss asipoona unafanya kitu ya maana, lakini Mungu aliye juu anaona ni nini unafanya.
Ndio.
Sikudanganyi, Mungu atakuja kukuinua na kuinua na kuinua na uende kabisa.
Wow. Na unapatikana wapi kwenye mtandao wa kijamii? Labda nambari yako ya simu kama unaweza tupatia, labda kuna watu wangependa kuongea na wewe personally.
Namba yangu ya simu ni 0700 793 419. Kwenye social media napatikana YouTube kwa jina Josphine Were.
Ndio.
Utanipata. Facebook niko Josphine Were pia. Utanipata.
Utakupata.
Yes.
Na pia pale YouTube ndo sana sana kwa sana.
Yeah.
Josphine Were, nenda pale usubscribe. Na najua umetoka kule upande wa Western, itakuwa vibaya sana kuondoka hapa bila kutuma salamu kwa watu wawili watatu. Ehe.
Wow, nasalimia mama yangu, namwambia nampenda sana na Mungu ambariki, aki azidi kumpatia uzima.
Ndio.
Producer wangu bila kumsahau, amenishika mkono, namwambia asante sana. Na wale wote wenye wamenisupport, continue, Mungu akubariki na akuongezee na akujaze kabisa. Yeah.
Wow. Na hao tu ndio utakuwa ukiwasalimia siku ya leo. Mimi nakushukuru sana kwa kuja. Asante sana. Najua itakuwa mara yako ya kwanza ama ya mwisho, utakuja tena na tena ili uweze kutubariki.
Asante.
Pia mimi nakushukuru sana wewe mtazamaji wangu kwa kuwa nasi toka tulipoanza. Naona kuna watu tu wanasema sijawasalimia. Mtu anaitwa Damake Migideons anasema show iko bomba zaidi. Elsie Mora anasema ako na a very touching story, imeninua sana hapa nyumbani. Lucy Karis anasema she's a strong woman. Asante sana. Gasheriwa Shey anasema bravo, keep the fire burning. Shaduf Melody, msanii kutoka upande wa Nakuru, anasema hata mimi ni msanii ningependa kuja hapa. Sema tu nami utakuwa ukikuja. Hoti Tycoon Cream, shukrani sana kwa kutazama show. Irene Lime kutoka upande wa Mombasa unasema show iko bomba zaidi. Thomas Namibia akiwa upande wa Kangemi anasema show iko bomba zaidi. Mimi nakushukuru sana kwa kuwa nasi na nataka nikuache na ngoma yake mpya kabisa ambaye inaitwa Acha Niwakumbushe. Wacha usikie anawakumbusha nini. Hadi siku ya kesho panapo majaliwa, nimekuwa wako Brian Arani, niweke mahali pema moyoni.
Maishani mwetu katika dunia hii tutapitia mengi, ila ni sisi wenyewe tukubali kila hali, tukijua hayo yote ni mapito. Wakati mwingine waweza jaribiwa kwa nyumba yako au kwa kazi yako, au waweza kupatwa na janga ukose wa kukutia moyo wala wa kukufariji, badala ya kupata wa kuganga jeraha lako unaokutana nao wachukua jeraha lako. Kuna wale shida yako wataisema sema, na kuna wale watakuhurumia, ijapo wengine wataisema vibaya. Ndugu yangu nakushauri, sitie machungu moyoni mwako, wala usitie maneno wasemayo watu moyoni mwako, wala usilipize kisasi. Hakuna mwanadamu aliye mkamilifu, wewe muite Mungu naye atakupigania. Wakati mwingine ni makusudi yake Mungu, anatengeneza njia ili akuinue. Mungu akiwa upande wako, hakuna kulia tena. Mungu akiwa upande wako, hakuna majuto tena. Mungu akiwa upande wako, mambo yote ni sawa. Mungu akiwa upande wako, utafurahi siku zote. Nikikumbuka Yusufu aliuzwa utumwani na ndugu zake wa karibu naye, na ndugu zake wakafurahi sana. Leo tumemuweza, tumeizima ndoto yake bila kujua haikuwa mapenzi yao, ilikuwa makusudi yake Mungu. Ili kupitia hayo Yusufu akawaokoe wana Israeli wakati wa ukame. Yusufu aliteseka, alisingiziwa, alifungwa gerezani bila kuwa na makosa. Siku moja njaa kubwa ikatokea, hapakuwa na kulima wala kuvuna. Kupitia hali hiyo, Mungu akawakutanisha Yusufu na ndugu zake. Yusufu